Meli mbili za mizigo zimegongana katika bahari ya Baltic karibu na pwani ya Sweden na kusababisha meli moja kuzama. Watu kadhaa wanahofiwa kuwa majini na operesheni kubwa ya uokoaji inaendelea, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la umma la taifa la Sweden SVT ambalo limeripoti taarifa hiyo. Meli moja inasemekana kusajiliwa Denmark na nyingine Uingereza. Maelezo ya mgongano huo ikiwa ni pamoja na sababu na ni watu wangapi ambao wamepatwa na madhara bado haijafahamika. Tukio hilo limetokea katika eneo la bahari ya Baltic kati ya mji wa pwani ya Sweden wa Ystad na kisiwa cha Denmark Bornholm, na hiyo ni kwa mujibu wa mamlaka ya bahari ya Sweden SMI ambayo imetoa taarifa hiyo. Msemaji wa mamlaka hiyo Jonas Franzen amesema meli ya Denmark Karen Hoeg ilikuwa imepinduka na inasemekana kuwa meli hiyo ilikuwa na watu wawili. Meli hiyo yenye bendera ya Uingereza imetajwa kuwa ni Scott Carrier. Akinukuliwa amesema kuwa tumepokea ripoti kuwa vilio vimesikika kutoka katika maji. Amesema ripoti hizo zimekuja karibu majira ya saa 10:45 usiku siku ya Jumatatu. Amesema kuwa bado hakujapatikana mtu yoyote, lakini wamechukua hatua za kuendelea kuwatafuta ikiwa ni pamoja na kuingiza wapiga mbizi ambao wanaendelea kuwasaka watu hao. Helikopta na boti zinazokadiriwa kuwa ni 10 kutoka katika taifa la Sweden pamoja na Denmark zimejiunga na juhudi za utafutaji pamoja na uokoaji wa watu hao. Shirika la habari la Sweden TT limemnukuu msemaji wa walinzi wa pwani wa Sweden akisema moja ya meli hizo ina urefu wa mita 90 na nyingine mita 55, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Sweden. Mimi ni Harith Jaha.